Hujambo mtazamaji, natumai umekuwa na siku njema jinsi nilivyomie. Karibu kwa taarifa zipendazo za jukwaa la KTN, ambapo taarifa hizi leo tunazianza kwa taarifa ya tanzia ambayo tutakuwa tukikuarifu mengi zaidi muda usiokuwa mrefu, ambapo taarifa ambazo zinatufikia hivi sasa ni kwamba katibu katika Wizara ya Ujenzi Mariam Elmawi ameaga dunia. Ni taarifa ambazo zinatufikia hivi sasa. Ni mmoja wa wale ambao walikuwa wameshambuliwa na magaidi wa Al-Shabaab katika kaunti ya Lamu. Ni taarifa ambayo inatufikia hivi sasa kwamba katibu katika Wizara ya Ujenzi Mariam Elmawi ameaga dunia alipokuwa akipokea matibabu katika taifa la Afrika Kusini. Alikuwa amepata jeraha la risasi wakati wa shambulizi hilo la kigaidi lililotekelezwa katika kaunti ya Lamu. Ni taarifa ambayo imeingia sasa hivi katika chumba chetu cha habari na tunaifuatilia, na tutakuwa tukikujuza mengi zaidi muda usiokuwa mrefu katika matangazo haya kwenye jukwaa la KTN. Na ni taarifa ambazo zinaingia hivi sasa tunapoanza matangazo haya, na tunazidi kuifuatilia na tunatoa pole kwa wote waliofiwa. Najua taifa zima linaomboleza hivi sasa kwa kumpoteza kiongozi ambaye alikuwa amejitolea katika kuhudumia na kutumikia taifa la Kenya. Na tutaendelea kukujuza na mengi zaidi muda usio kwa mrefu mtazamaji, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo vya hii leo. Mkutano kati ya IEBC na wawakilishi wa Jubilee na NASA waahirishwa baada ya mswada kuwasilishwa bungeni. Mbunge Babu Owino aachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 baada ya kushtakiwa kwa kumdunisha rais. Na kwenye swala nyeti hii leo tunaangazia mbinu na mikakati ya upangaji uzazi. Kwa wale ambao wanaungana nasi hivi sasa mtazamaji, taarifa ambazo zinatufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari ni kwamba katibu wa kudumu katika Wizara ya Ujenzi Mariam Almawi ameaga dunia akiwa anapokea matibabu katika taifa la Afrika Kusini. Alipata jeraha la risasi wakati wa shambulizi la kigaidi kaunti ya Lamu, ambapo baadhi ya watu walijeruhiwa wakati wa shambulizi hilo ambalo lilitekelezwa mwezi Julai mwaka huu. Alipelekwa katika taifa la Afrika Kusini kwa matibabu zaidi kufuatia yale majeraha aliyoyapata. Tunakumbuka kwamba wakati huo pia alikuwa ametekwa nyara na wale magaidi na kisha kunusuriwa na maafisa wa kijeshi katika kaunti ya Lamu, na sasa hivi taarifa ambazo zinatufikia ni kwamba ameaga dunia. Na mtazamaji, tutakuarifu na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, kwa hivyo endelea kutegea taarifa zetu, lakini tunazidi kutoa pole kwa familia, jamaa, marafiki na taifa kwa jumla kwa kumpoteza kiongozi huyu. Ni taarifa ambazo zinahuzunisha na zinasikitisha sana, wakati ambapo taifa linaweka mikakati ya kukabili ugaidi ambao umekuwa ukiandama taifa hili na hasa eneo la Lamu ambalo limekuwa likishambuliwa mara kwa mara, lakini taifa linaweka mikakati ya kukabili jinamizi hili na tunazidi kufuatilia taarifa hii, na muda usio kwa mrefu tutakuarifu na mengi zaidi. Karibu, jina langu ni Zubeida Koome, na ikiwa ni siku ya Jumatano, mtazamaji, unafahamu kuwa katika taarifa zetu za jukwaa la KTN huwa tunaangazia masuala ya afya, na hapo jana tulikuwa ulimwengu mzima uliadhimisha siku ambayo walimwengu wanahamasishwa kuhusu umuhimu wa matumizi ya mbinu za kupanga uzazi. Kuna wengi wamekuwa wakiuliza maswali mengi, ni vipi ambavyo baada ya kupanga uzazi unaweza kurudi katika hali yako ya kawaida na kupata mimba kwa wale ambao wanataka kupata mimba, au kuna wale pia wanauliza, je, unaweza kupanga ni vipi ama ni wakati gani unaweza kupata mtoto? Kuna wengine pia wamekuwa wakisema kwamba unaweza kupanga ni wakati gani unataka mtoto wa kiume, ni wakati gani ambao unamtaka mtoto wa kike. Je, mambo kama hayo yanawezekana? Tutakuwa tukiangazia katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo pia tunakushirikisha kwa kuuliza, je, binafsi unadhani nini ambacho kinasababisha baadhi ya watu kutotumia mbinu za kupanga uzazi? Je, unadhani nini ambacho kinasababisha baadhi ya watu kutotumia mbinu za kupanga uzazi? Tuelekezee kauli zako kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia taarifa nyingine ambazo zimegonga vichwa vya habari, ambapo tume ya uchaguzi nchini IEBC imelazimika kuahirisha mkutano kati yao na wawakilishi wa vyama vikuu vya kisiasa vya Jubilee na NASA baada ya kukutana kuandaa ajenda ya mazungumzo yao.
Hii ni kufuatia mswada uliowasilishwa bungeni kupendekeza marekebisho kuhusu sheria za uchaguzi. Kwenye mkutano wa alasiri ya leo, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema upande wa NASA umehisi haja ya kufahamu yaliyomo kwenye mswada huo wabunge wa Jubilee ili kuzingatia pia kwenye mazungumzo kuhusu maandalizi ya uchaguzi huo uliopangiwa mwishoni mwa mwezi ujao.
These meetings take place, and in future we hope to see the principals here themselves, hopefully to attend these particular important meetings. We are aware that the country is watching, and we, all of us here are Kenyans on these tables. We are mindful of that, and we have that right at the back of our minds that we have to do everything possible to remove any bottlenecks that may hinder us as a commission to proceed with the comfort of all the parties in this election. The issues on the order, I mean the agenda, are almost all the issues, including the ones you have said, and they'll be discussed tomorrow. This today we did not make progress with the discussions because we believe, or rather NASA team believes that the bill before Parliament may be affecting some of the issues on the agenda paper. So it's better we look at them together with the bill which is in Parliament. Important that these meetings take
Mbunge wa Embakasi East Babu Owino amekamatwa tena muda mfupi baada ya mahakama kumwachilia kwa dhamana. Owino aliachiliwa kwa dhamana ya takriban shilingi 500,000 na mahakama ya Milimani kwa mashtaka ya kutoa matamshi ya kumdhalilisha rais. Owino alikuwa mbele ya hakimu mkuu Francis Andanyi.
Of the National Assembly is therefore an influential person, and therefore his being released on bond may lead to fear among potential witnesses coming forward to record statements, and that the accused person misconducted himself by posting on social media about his arrest, and therefore this shows that the accused person does not show remorse for acts alleged in the charge. If I were to take each of these points as were countered by Honorable Senator James Orengo and Honorable Otiende Amollo, I'll find that they have ably pointed out that, in fact, none of those points will count in order to establish that the prosecution has established compelling reasons to deny the accused person's bond. It is also alleged that the accused person has been previously charged with other offenses, two of which are an incitement to violence, which are similar to the current charge, and this shows that the accused person is likely to repeat these offenses if released on bond.
Kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga amesisitiza maandamano yanayofanywa na muungano huo yataendelea, akiendeleza msimamo wake wa kutaka mageuzi kwenye tume ya uchaguzi nchini. Raila ameendeleza msimamo wake kwenye kikao na wanahabari baada ya kukutana na watu wa jamii ya Wamaa katika juhudi za kutafuta uungwaji mkono kwenye uchaguzi ujao wa urais.
Kwanza kutuambia kwamba ingawaje kuna viongozi wachache ambaye wamechukuliwa na wakapelekwa katika Ikulu kutangaza wamehama kutoka kwa NASA na wameingia sasa katika Jubilee, wananchi wa Maa bado wako imara chini ya NASA na ndani ya NASA. Wamesema kile mashinani haijatingizika, wanamaa wana imani na watabaki pamoja na sisi. Wamesema wale ambao wanaenda ni wale viongozi ambao wanategemea tumbo yao, wamewaita tumbocrats, ambayo wamekuwa kama ile kuku ambayo imeitwa na mahindi na yule jamaa anataka kuwachinja, lakini wamesema makabila wa jamii wa Maa hawatakubali kuchinjwa na Jubilee.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya utalii, mji wa Mombasa umekuwa mwenyeji wa ongezeko la watalii baada ya watalii 250 kuzuru ama kutua katika uwanja wa ndege wa Moi. Watalii hao wanatazamiwa kuzuru maeneo tofauti ya kanda ya pwani. Watalii hao pia wanatarajiwa kuelekea kisiwani Zanzibar. Kwa mujibu wanaohotelia mjini Mombasa, hoteli nyingi za pwani zinaandikisha 60% na zaidi ya watalii wa humu nchini na kimataifa. Hii imechukuliwa kuwa mandhari muhimu kwa Kenya hasa mwaka huu ambapo kumeshuhudiwa uchaguzi mkuu na marudio ya uchaguzi wa urais yakitarajiwa mwezi ujao.
Bila shaka ni taarifa nzuri kwa taifa, ambapo wengi walikuwa wakihofia kwamba huenda wawekezaji au watalii wakatoroka kutokana na mazingira ya kisiasa yaliyopo kwa sasa, lakini taarifa nzuri kwamba watalii bado wanazuru taifa la Kenya. Wengineko, idadi ya wanaotumia mbinu za kupanga uzazi katika kaunti ya Pokot Magharibi bado iko katika asilimia 14, huku idadi ya watu wazima walio na uwezo wa kupata watoto ikiwa katika kiwango cha asilimia 7.4 kulingana na takwimu za afya nchini Democratic ama Demographic Health Survey. Haya yalisemwa hapo jana kwenye sherehe za kuadhimisha siku ya uzazi wa mpango duniani mwaka huu zilizofanyika katika soko la Sigor. Akizungumza katika hafla hiyo, mwanaharakati dhidi ya ukeketaji Selina Kipkirkir alieleza kuwa idadi ya chini ya matumizi ya upangaji uzazi inasababishwa na umaskini, huku akitaja kiwango cha umaskini kuwa katika asilimia 60 katika kaunti hiyo ikilinganishwa na kile cha kitaifa kilichoko kwenye asilimia 45.
Kila wakati tumekuwa na shida kwa nyanza hii ya kwa upande wa Sigor sababu ya kina mama kuzaa ovyo ovyo, na hapa Sigor ni njaa mingi. Unapata watoto wanatembea kwa manyumba za majirani kuombaomba machakula huko. Sasa tukaonelea hatuna namna ya kuwasaidia, lakini wakati tumesikia kuna mambo ya daktari wamesema ati kuna mambo ya kupanga uzazi, tumefurahia sana kama sisi kina mama.
Watu wanachichukua kama wewe ni traitor kwa sababu wanaume hawatakikani kukuja kufanya hii maneno ya family planning, kwa sababu ukiuliza anasema wewe kwanza tangulia, wewe kwanza tangulia, ama wanasema area yetu bado ni kubwa, kwa nini unataka sisi tufanye kupanga uzazi? Ile hali hawajajua kwamba sio area ndio inategemea maisha yako itakuwa namna gani.
Naam, ni swala ambalo litatupambia sehemu yetu ya swala nyeti muda usio kwa mrefu, tukitaka kujua ni nini ambacho kinasababisha baadhi ya watu kutotumia mbinu za kupanga uzazi, hilo lina athari gani, na kwa wale ambao walio katika mpango wa kupata mtoto ambao wamekuwa wakitumia mbinu za kupanga uzazi, ni vipi ambavyo unaweza kufanikisha hilo na baada ya muda gani, ni vipi ambavyo unaweza kuhesabu siku kujua ni lini ambavyo unaweza kupata mimba. Tutakuwa tukiangazia hili muda usio kwa mrefu, na iwapo kuna athari zozote za matumizi ya dawa hizi za kupanga uzazi, tutakuwa tukikueleza mingi zaidi. Lakini katika taarifa nyingine kuu ambayo tunaifuatilia na bado tutazidi kuifuatilia ni kuhusiana na kifo cha katibu wa kudumu katika Wizara ya Ujenzi Mariam El Maawy ambaye amefariki akiwa Afrika Kusini alipokuwa akipokea matibabu ya majeraha aliyoyapata baada ya shambulizi la kigaidi katika kaunti ya Lamu. Ni taarifa ambayo imeingia katika chumba chetu jioni hii ambayo bado tunazidi kuifuatilia kuhusiana na kifo cha katibu katika Wizara ya Ujenzi ambaye amefariki alipokuwa akipokea matibabu nchini Afrika Kusini. Tutakuarifu na mengi zaidi muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.